Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kama ambavyo nafahamu kwamba tuliwahi kuripoti habari ya yule Deo Bonge ambaye alikuwa atekwe na watu wasiojulikana, lakini akapambana na mwisho wa siku watu hao hawakufanikiwa kumteka. Hivyo basi jeshi la polisi likawa linafanya uchunguzi ni kina nani hao ambao walihusika kutaka kumkamata Deo. Sasa basi hii leo ripoti kutoka kwa kamanda wa polisi Muliro ameweza kuripoti kwamba vijana hao ambao walihusika kutaka kumteka Deo wametiwa nguvuni, kwa maana wamekamatwa na jeshi la polisi. Na nimeweza kutazama video ambayo imewaonyesha vijana hao ni vijana wapatao 6 wamekamatwa na kupelekwa katika jeshi la polisi ili wakashughulikiwe kisheria. Ikumbukwe tu kwamba mtazamaji wa Bongo Super Media, maneno yalikuwa ni mengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Vipi kuhusiana na wale ambao walitaka kumteka Deo, wako wapi? Jeshi la polisi linatangaza masuala ya uchunguzi, lakini uchunguzi wake haukamiliki. Sasa basi, jeshi la polisi kumbe lilikuwa liko linafanya uchunguzi wake kwa kina ili liweze kuwabaini watu hao, na kwa hakika jeshi la polisi limewakamata wote na tayari wamepelekwa Central. Mambo mengine ya kisheria yanaendelea. Hivyo raia ambao walikuwa na wasiwasi na utendaji kazi wa jeshi la polisi watulie, mambo bado yanaendelea kufanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi linaendelea kukamilisha kesi zote, na mwisho wa siku watuhumiwa wote watakamatwa kama ambavyo wamekamatwa hawa 6. Jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania limekuwa likifanya uchunguzi kwa kina ili kuwabaini watu hawa, na mwisho wa siku wote wamekamatwa kwa pamoja, watu 6. Mtazamaji Bongo Super Media, hii leo Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ameweza kuthibitisha amewakamata watu hao. Hivyo yule Bonge ama mfanyabiashara aitwaye Deo Tarimo basi ni mtu ambaye atakuwa ni shahidi katika kesi hii na kwenda kuburuzana nao mahakamani watu hao ambao waliweza kuhusika dhidi yake kutaka kumteka na akajitetea kweli kweli. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.